Ni matumaini yangu mzima wa afya. Hii ni Channel 1 TV na mimi ni Alphonse Lukindo nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Malumbano ya kisheria yameibuka mahakamani leo katika kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu kuhusu uhalali wa shahidi kupanda kizimbani akiwa na shajara, karatasi, simu na kalamu ambavyo vinadaiwa na upande wa utetezi kuwa shahidi huyo alikuwa akivitumia wakati wa kutoa ushahidi wake Ijumaa iliyopita. Kutokana na madai hayo, mawakili hawa wa utetezi wameiomba mahakama iamuru kuwa shahidi huyo amekiuka kiapo chake cha kutoa ushahidi wa kweli na iamuru ushahidi wake kuondolewa kwenye kumbukumbu za mahakama. Hata hivyo, upande wa mashtaka umepinga hoja na madai hayo ya upande wa utetezi, jambo ambalo liliibua mvutano wa kisheria baina ya pande hizo mbili. Mvutano huo wa hoja za kisheria umeibuka muda mfupi baada ya mahakama kutoa uamuzi wa pingamizi lililotolewa na mawakili wa utetezi Ijumaa kupinga barua ya naibu msemaji wa Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ambayo shahidi huyo aliiomba mahakama kupokea kama kielelezo cha ushahidi upande wa mashtaka. Katika uamuzi wake, Jaji Joakimu Tiganga ametupilia mbali hoja za pingamizi la mawakili wa utetezi na kuamuru barua hiyo ipokelewe kama kielelezo cha ushahidi upande wa mashtaka. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, mimi ni Alphonse Lukindo, Channel 1 TV.